Habari ya Wakenya. Leo siku nzuri tena. Wacha niwaambie Wakenya. Tumesikia kitambo Shakahola ikiwa Mombasa. Tumesikia kitambo Kware huko Nairobi. Leo Shakahola iko Kericho. Wakenya, kuna miili zimeletwa na gari ya serikali mpaka Kericho Cemetery. Hapo Kericho Cemetery wakatupa hizo miili kwa kaburi moja kubwa, mass grave, na wakaenda wakazika. It is not safe anymore, Kenyans. Kenyans, wacha niwaambie kitu moja. Be brothers keepers and sisters keepers. Kenya, this is Kenyans, this is not Kenya we knew. Kenya, wa Kenya, hii Kenya si ile tulikuwa tunajua. Wewe mama, pigia mtoto wako umsikilize kama bado ako hai. Wewe baba, pigia mtoto wako. Wenye mko na watu hospitali, pigia, tembeleeni hao muone kama bado wako hai. Kenya yenye tuko saa hizi si ile Kenya tunajua. Wa Kenya, mtu wenyu akienda kuomba kazi, follow up. Kuna watu wameenda kuomba kazi wakapewa madawa wakakunywa wakazima, wakanyang'anywa kidney. Wa Kenya, mtu wenyu akipata ajali, follow up. Kuna madaktari wengine wamekuwa rogue, they can steal your kidney. Kidney trafficking in Kenya imeenda juu sana. Kenya mauaji imekuwa ya kupindukia. Everybody is not safe anymore. Everybody is not to be trusted. Wa Kenya, street children, take care of those street children. Our street children, they are very vulnerable. Hao watoto wanaweza chukuliwa, wanyang'anywe kidney, wauawe, wakuwe mutilated na wazikwe. Wa Kenya, hao watoto wenyu wenye wamehusika kwa ajali, mtu sasa asipofanya follow up, huyo mtu wenyu anaenda anaibiwa kidney, ananyang'anywa kidney na anawachwa akufe. Wa Kenya, it is not safe anymore. Wa Kenya, be brothers keepers and sisters keepers. This is not Kenya we knew. Hii ni Kenya ingine. Kericho, it is allegedly that gari ya serikali Land Cruiser iliweka miili hapo 14 yenye imekuwa mutilated kwa mass grave. Tumesikia hii mauaji Shakahola, tumesikia Kware, tumesikia sijui River Yala, saa hii tuko naye hapa Kenya. Na nyinyi wenye mko hospitali, make sure ukitoka hospitali you scan your patient. Ukitoka hospitali usikuje kabla hujascan, sana sana kama alikuwa anafanyiwa surgery. There are rogue doctors. Madaktari wote si wazuri. Kuna daktari wengi wazuri, lakini kuna wengine wenye si wazuri, wenye wanataka kutajirika haraka. So guys, be brothers keepers and sisters keepers. It is not good anymore. This is not Kenya we know. Kuweni na siku njema. William, haujatosheka na Portland, haujatosheka na Safaricom shares, haujatosheka na Kenya Pipeline, umeendea tena Nairobi Hospital. Nairobi Hospital you are going, yani umeharass kila mtu pale because you want to take over Nairobi Hospital. Yani William, lazima tukuwe na national prayers for only one person, our own president. What is wrong with you, Mr. President? Yani unataka kuchukua kila kitu, unataka kuiba kila kitu Kenya, unataka tubaki na nini? Nairobi Hospital unahangaisha watu huko just because you want hiyo Nairobi Hospital shares iuzwe, unataka ikuwe company by lazima, alafu iuzwe, wewe ndio ununue.
Kwa sababu umesikia hiyo hospitali inaleta sijui 1.6 billion profit per month. Hapo unaenda kuterrorize kila mtu just because ya ulafi yako. Acha nikwambie Mr. President, power is periodic. Power inaisha. It's power uko nayo for a certain period of time, and for a certain period of time you will be powerless. Hii power uko nayo saa hii usitumie kuharass Kenyans, usitumie kuharass wanyonge, usitumie kuiba mali ya umma, usitumie power kuiba mali ukijiuzia. Tumia power kuongoza Kenya. Tumia power to take Kenya forward. Usitumie power kuiba Kenya. Tumesikia Portland imeenda, Nation imeenda, ndio hospitali unataka you are terrorizing hospital, unataka kuchukua tena hospitali. Umeshachukua. Nimewaambia Wakenya, each and every day William lazima kuna kitu anaiba. Every day lazima kuwe na kitu William ameiba. Hata leo tukiamka in the morning of Monday, kuna kitu William aliiba usiku ya leo. William, we need national prayers just for you only. Lazima tuite, sijui tutaita nani. We need prophets. We need bishops. Tuende Mount Kenya tukuombe, kwa sababu hii nchi hatuwezi endelea hivi. William, hii nchi hatuwezi endelea hivi because what you are doing to Kenyans ni kama siku moja yani hautakufa. Acha nikwambie William, siku moja kila mtu, mimi, wewe na mwingine tutakufa kwa hii ulimwengu, na wenye watabaki hawatafurahia kwa sababu ya hiyo mali unaiba kila siku. Kenyans, we need prayers. We need redemptions and revolutions. Hatuwezi endelea hivi Kenya ikiibiwa tukiona. Kenyans tuamke. This is not all about me and you, and this is about Kenya. This is not personal anymore. Hii sasa, hey, William, Mungu akusamee. We need national prayers just because of you, William. Hii si kawaida. This is not you, should, you are not William ule tulikuwa tunajua. Wewe ni William mwingine. Lazima tuingie kwa maombi, kwa madhabahu, tumuulize Mungu, ni huyu tulikuomba utupee kweli? Huyu ni William mwenye alikuwa anasema Moriega? Huyu ni William mwenye alikuwa anasema ni Hustler? No, you are not the same William we know.